Yes, hujambo na karibu tena mtazamaji katika chaneli yetu ya JAhctive TV. Asante kwa kuendelea kuwa nasi katika taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa kupitia chaneli yetu ya JAhctive TV. Lakini shukrani pia kwako ambaye ndio kwa mara ya kwanza kabisa unaitembelea chaneli hii ya JAhctive TV, ni kusigusa neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo litakufanya wewe ujisajili bure kuwa mwanafamilia na kuendelea kuzipata taarifa zetu zote za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa. Ebana, kubwa na la zaidi ni bado sakata la Fiston Kalala Mayele linaendelea kufukuta na watu mbalimbali wana michezo wakiendelea kuzungumza hili, lakini uongozi wa Young Africans pia bado ukionekana kukaa kimya licha ya Haji Manara kuonekana akiendelea kulipambania suala hili, kwa sababu yeye anasemaga huwa haishi mpaka ishe, na kwa mtu ambaye anaonekana kuidharau club ya Young Africans, basi Manara huwa anakuwa naye bega kwa bega, anakula naye sahani moja kuhakikisha ya kwamba kila jambo linakwenda vizuri kama ambavyo huwa inakuwa ikipangwa, kwa sababu yeye anachosema anapambania heshima ya klabu, na kwa wale ambao wanaonekana kuishusha hadhi klabu, basi moja kwa moja atakula nao sahani moja, kutokana na vile ambavyo anaamini kwamba klabu ya Young Africans ni kubwa kuliko mtu yoyote. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anajitokeza kuonekana kwamba anakuja kuonyesha kwamba ana ukubwa dhidi ya klabu, basi Manara huwa anakula naye sahani moja. Hata hivyo, katika sakata la Fiston Mayele ambalo linaendelea, na Mayele akisema kwamba viongozi wa Young Africans wanamtumia majini, na huku pia akiwazodoa mashabiki wa Young Africans na kusema kwamba mashabiki wa Yanga ndo wana shida na yeye, basi moja kwa moja Haji Manara licha ya kile ambacho amekuwa akiandika katika siku chache zilizopita, bado amerejelea tena kuja sasa rasmi kuandika waraka kuhusiana na Fiston Mayele, kuhusiana na kile ambacho yeye mwenyewe amekuwa akikizungumza katika mitandao ya kijamii na kusema kwamba viongozi wa Young Africans wanamtumia majini, jambo ambalo yeye anashindwa kuperform ama kufanya vizuri katika timu yake aliyoko huko Misri. Kwa hiyo baada ya vuguvugu ambalo limekuwa likiendelea, basi Haji Manara amelivalia njuga swala hilo, na safari hii amekuja na sura mpya kabisa akionyesha dhahiri shairi kumchukia Fiston Mayele na kutokuridhishwa na kile ambacho anaendelea kukisema juu ya Young Africans. Manara anaandika hivi: ukituheshimu tutakuheshimisha, ukitudhalilisha tutakucharua. Ulikuja nchini jina lako halijasikika popote. Viongozi unaosema wanakutupia majini ndio waliokupa majini pia ukaonekana na kung'aa baada ya kuja nchini. Kwanza ulianza kwa kusuasua, hakuna aliyekuelewa. Hao makolo unaowasifia na kuwapenda sasa hivi ndio waliokudharau kipindi unakuja nchini, ila Yanga ilikuheshimisha. Tulisimama na wewe kwenye kila mashambulizi juu yako, tulikuwa upande wako katika nyakati zote ngumu ulizokuwa unapitia. Tulihakikisha tunakutia moyo ili ufike mbali, lakini ngedeles walikuwa wanakuzodoa. Tulionekana wajinga sababu yako. Tulionekana washamba na ving'ang'anizi juu yako. Tulionekana tunakuabudu, lakini tuliamua kufanya hivyo ili kusimama na wewe mchezaji wetu. Tulikupambania katika kila hali, pengine hata kwa majini mpaka nyota yako ikang'aa. Leo hii unatuona wakazi gani? Tumekufundisha upendo, tumekufundisha ukarimu. That's why uliondoka Tanzania ukaiachia sifa tele. Leo hii unaiona Tanzania ya kazi gani? Tulikufanya ukang'aa kimataifa hadi Ulaya, wakakutamani. Leo hii unawashambulia viongozi wa Yanga eti wamekutupia majini na kiwango kimeshuka. Utajuaje kama hayo majini ndiyo tuliyatumia ambayo alifanya wewe uwe maarufu na Yanga tumeshachukua majini yetu, ndio maana umechuja? Najua wewe na Feisal mnaungana na timu fulani kutufanyia figisu na kututoa kwenye reli, ila Yanga ni kubwa kuliko mtu yeyote. Rais Hersi ni mkubwa na mwamba wa miamba. Kama mnaona majini ya Yanga yanawakera, kunyweni sumu. Haya, njoo tukuongezee majini ili uendelee kung'aa, usituvuruge na kututoa kwenye reli. Dadek. Akimaliza kuandika hivyo Haji Manara, na hii sasa ni dhahiri shairi ikionekana ya kwamba amechafukwa kweli kweli na kile ambacho Fiston Mayele anaendelea kukiandika ama kukizungumza dhidi ya Young Africans, jambo ambalo sasa limeonekana kama si shwari ama si sawa kwa utaratibu ambao Fiston Mayele anautumia dhidi ya Young Africans, kutokana na kile ambacho yeye anasema si vizuri kwa yale ambayo anafanyiwa na viongozi wa Young Africans, mashabiki, lakini pia akiichukia hata Tanzania kwa hiki ambacho kinaendelea.
Lakini licha ya Manara kuandika hivi, utakumbuka hapo awali alishaandika wosia mzuri tu kuhusiana na Mayele, lakini posti ya jana ambayo Manara pia aliweza kuiweka katika mtandao wake wa kijamii alisema, msichokijua wanayanga, vita yoyote ya mitandaoni au uwanjani na hata ya nje ya pitch ni kututoa njiani kuhusu mafanikio yetu katika kipindi cha miaka ya karibuni. Kitendo cha Ghalib Said Mohamed kukubali kutujengea uwanja wa kisasa mfano wa huwa kwenye picha ndicho kinachochoma wapinzani wetu kuliko mnavyodhani. Je, Mayele anatumika kuitoa Young Africans kwenye reli? Wanamjua GSM akiahidi anatekeleza, na hajawahi kutoa maelekezo ya kuchangisha kama walivyozoea wao. Kuchangishwa hadi ukuta hewa, kuchangishwa simenti na matofali yaliyopo kuzimu nao. Pia wanaumia zaidi baada ya transformation yao kubuma hadi leo, huku wananchi tukiyoyoma kuyafikia malengo mama ya club. Imagine being us, na ligi tunaongoza kwa mbali mno, huku dalili zinaonyesha kabla ya Pasaka tutakuwa tushaelekezwa wapi tuende kukabidhiwa kikombe chetu. Bado zile hamsa zinawafikirisha hadi leo. Hawaelewi mbanduo ule ulikuwaje kwaje. Tusitoke katika reli na tusikubali kutengana, na tubaki hivi hivi hadi wapagawe. Akitokea yeyote anayetaka kutuchafua, tudili naye effective, awe anatoka kwao au kibaraka wao. Lakini sisi ndiyo Young Africans, klabu ya watu wa taifa hili, klabu kubwa zaidi na yenye wafuasi wengi Bongo, klabu yenye makombe mengi kuliko wao, bingwa mtetezi wa nchi hii na champions of all time wa Tanzania na vilivyomo. NB wakinuna waambieni majini tunayo na tunatamba nayo ngedeles. Manara akionekana kuendelea kuandika hivyo na kuzungumza pia mengi kuhusiana pia na kile ambacho Fiston Mayele amekuwa akiendelea kukiweka ama kukiandika kwenye mtandao wake wa kijamii. Lakini hata licha ya Manara kuandika hivi, nakumbuka yeye ndiye ambaye alikuwa wa kwanza kabisa kumshauri Fiston Mayele kutokana na kile ambacho Mayele alikiandika katika siku ya kwanza kabisa kwenye mtandao wake wa kijamii kabla ya kusema kwamba ataenda live na baadaye live hiyo ikapotea. Kati Mayele akisema kwamba ameshindwa kwenda live kutokana na vitisho ambavyo amekuwa akivipata. Mayele aliandika kwamba anataka kwenda live jioni na ataongea kila kitu kwa sababu hamuogopi mtu yeyote, anamuogopa Mungu pekee. Lakini baadaye akasema ameshindwa kwenda live kutokana na vitisho ambavyo amekuwa akivipata kutoka kwa Young Africans, mashabiki pamoja vile ambavyo wanamtisha. Sasa baada ya kile ambacho alikiandika Mayele kwamba ataenda live, Manara pia aliweza kuja kumjibu kutokana na hilo na akaandika, my friend Fiston, kila jina zuri wanayanga tumekupa, kila heshima uliyostahili kwa kile ulichofanya kwetu tumekuonyesha. Tulikuita mfalme na mimi nikawa natanguliza jina la King Pele kabla ya utaji wako. Tulikuimba kwa kila nyimbo yenye hadhi, ukawa ukienda hata kanisani Jumapili unakaa viti vya mbele. Hata kwenye profile yako ya Insta umeandika ni top scorer CAF Confederation Cup 2023, ni connection direct na Young Africans hiyo. Ulipodhiakiwa na wapinzani wetu, baadhi ya wachambuzi wanayanga ndio waliosimama na wewe. Unakumbuka ile vita ya top scorer na George Mpole? Huna kumbukumbu nzuri na wananchi hata katika hili. Alichangiwa hadi michango, lakini tulisimama na wewe. Ulipokuwa hufungi ulinangwa mno, lakini wanayanga waliendelea kukutia nguvu na kukupa ujasiri. Uliandikiwa makala nyingi na baadhi ya wachambuzi wanaokuchuuza leo. Tukatoka hadharani kukutetea bila haya. Mimi binafsi ndiye binadamu niliyekuwa nimekuposti mara nyingi zaidi katika miaka hii kuliko yeyote yule. Mshindani wako maybe ni Zailisa. Inawezekana wachache miongoni mwetu wanakosea, lakini kuitaja Young Africans na Tanzania yetu katika andiko lako sio sawa. Ni wachache waliokuwa wakibezwa zaidi kwa wewe kutopata muda mwingi wa kucheza kule AFCON, lakini bado unaona watu wa Yanga ndio wabaya wako. Mimi nakupenda mno na wewe na nchi hii najua, lakini acha nitumie platform ile ile uliyoitumia wewe kukuasa kitu. Huku mitandaoni huwezi kupendwa na kila mtu, hata uwe Messi au Ronaldo. Hii ni dunia nyingine kabisa na inajitegemea, na kama unaendelea kutumia social media, tambua hilo na huna budi kukubali. Ikiwa rais wa nchi anabezwa mitandaoni, itakuwa wewe mwenzio na posti hadi Ijumaa Karim anatokea mtu anakutusi bila sababu. By the way, hata wewe ulitucharua baada ya mechi yenu na Morocco. Iweje ukasirike ukiguswa kidogo? Vumilia, na hizo ndiyo raha na karaha za Instagram. Usiingizwe mkenge na watu ambao wanawaita mashabiki wetu wa shamba ili hali wao kutwa kuwabeza wachezaji wao hadharani, alafu wasichokijua bora ushamba kuliko undigili. Nimalize kwa kukwambia Young Africans hatuna kinyongo na wewe na tunathamini sana mchango wako kwetu, na still tunakuombea heri nyingi huko ulipo. Kiufupi wewe bado ni shujaa kwetu na alama yako haitafutika pale Jangwani. Basi sawa, hicho ndicho Manara ambacho amekiandika kuhusiana na sakata la Fiston Mayele ambalo linaendelea kwenye mitandao ya kijamii akihusisha klabu ya Young Africans kumtupia majini, lakini kile ambacho yeye bado haamini kama kushuka kwake kwa kiwango kumesababishwa na uongozi wa Young Africans na mashabiki kuendelea kumwandama katika timu yake mpya aliyopo huko Pyramids nchini Misri. Basi una maoni gani katika hili sakata ambalo linaendelea na ujumbe wa Haji Manara kwa Fiston Mayele safari hii? Basi usisite kutuandikia maoni yako hapa na sisi tutaweza kuyatazama na kuyazingatia hapo baadaye. Endelea kutufuatilia JAhctive TV kwa sababu sisi ndio ambao tumekuchagua na tutakuhudumia.